Mimi kuwa na wewe ni kitu kisichowezekana. Yaani ni haiwezekani kabisa. Kwa sababu yule mtu wangu hata kama hatuendani, lakini mimi naona tunaendana kwa sababu cha kwanza nampenda. Saelewa. Na cha pili tumepanga vitu vingi sana mimi na yeye. Kwa hiyo mimi kuwa na wewe haiwezekani.
Wenyewe ndo wanasemaga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani ni msiba mkubwa. We mwanamke, Mwenyezi Mungu amekupa utimilifu kabisa uliokuwa nao. Unatoka hapa unakubali kuishi na mtu kama yule. Ah! Kweli nyani jamani haoni kundule. Kundule hilo sijui ndo nini. Sijui ndo nini kundule. Sasa we binti nzuri kama huyu jamani kweli? Hey. Ah, umechokoza bea.
Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we unakula naye.
Niambie shoga yangu.
Yaani hapa unavyoniona hivi, mshiko shaingia shoga yangu, naenda saluni kutengeneza nywele. Baadaye shemeji yako kasema ananifuata. Tunaenda kijiji cha pili kwenda kula bata humu tu club shoga yangu. Na wewe jiandae sasa.
Vipi lakini hatuwezi tukachelewa shoga yangu, si unajua mwenyewe pale mazingira ya pale nyumbani.
Kule tunaenda tu kula raha, yaani tunaenda humu tu humu tu. Yaani hakuna kitu chochote naenda kufanya naye. Wewe jiandae, tutaenda. Yaani tunaendaenda tunakaa, tunakula bata zetu, namwambia aturudishe.
Basi kama hivyo hamna shida, ila si unajua mimi nguo zangu zenyewe sina nguo za kuvaa ile nitoke.
Hata usijali, wewe ukishakuwa tayari niambie. Njoo nyumbani pale, tunakuja tunachagua mipalo, tunavaa au tunaenda zetu na gari, shoga anatufuata.
Haya sawa.
We binti, mbona pesa nyingi hivyo? Na hujawahi kuniomba hela nyingi kiasi hichi.
Nimekuomba pesa, bibi yangu anaumwa, inabidi ampeleke hospitali. Alafu isitoshe mjomba ampiga simu, inabidi aje kumchukua pale. Kama unavyojua sina kazi yoyote wala sina pesa. Nimekuomba wewe kama mtu wangu.
Sawa, ndo 100,000. Ina maana huyu bibi yako anatakiwa afanye operation? Basi sawa, haina shida. Wewe cha kufanya basi, wewe jioni njoo nyumbani uje uchukue.
Sawa.
Uongei, umenuna tu. Kuna nini?
Likuwa mpenzi wangu, naomba uongee na rafiki yako. Mazoea ya kijinga mimi sipendi. Tena sipendi mazoea ya kijinga. Naomba muelekeze. Sihitaji mazoea ya kijinga na yeye.
Amefanya nini?
Yaani kwa jinsi urafiki wenu ulivyokuwa mzuri, sikutegemea kama shemeji yangu angenitongoza. Kiukweli nimechukia. Naomba muelekeze, sipendi.
Mbona wale hawezi kufanya kitu kama hicho?
Naomba muelekeze, sipendi.
Ehe, shoga yangu vipi tena? Mimi nimeshaongea na yule dokta. Amesema saa 12 twende na usishibe sana. Labda ukoroge tu kauji unywe, na hata kama ikatokea umekula usishibe sana. Si unanielewa? Haya basi sawa. Nimekuelewa. Ndio ufanye hivyo usije ukaniangusha. Mimi nafanya hivyo kwa ajili yako. Nimeacha mambo yangu mengi sana. Ujue leo mpenzi wangu aliniambia tukutane, lakini nimeahirisha kwa sababu yako. Sasa usije ukaniangusha. Haya sawa.
Wewe ulimsikia nani?
Bwana mjombake Salma amefika. Na isitoshe mpaka tunapozungumza hivi Salma ipo kijiji cha pili huko. Yaani inamaanisha yupo kwa mganga. Alafu kingine, kumbe Salma bwana alilogwa. Kwamba yule bwana alikula hela ya mwanaume. Umeona? Baada ya kula hela ya mwanaume, yule mwanaume kaona huyu nikimchekea huyu hela yangu wale, alafu nisifanye chochote, Nitakuja nionekanike mjinga. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya nini? Kaamua mloge. Ndio mpaka tunamuona sasa hivi yupo kwenye hali kama ile. Sio kwamba kamtesa mtu, sijui mtu tukatoka mtu baki sijui anamuonea kwa ajili ya akili yake shuleni. Hapana ndugu yangu. Yule wanaume.
Mimi nilikwambia toka muda wale mabinti wetu wa shule na wao mabinti wetu wa nyumbani, umalaya ndio unawaponza. Wale wana tamaa sana za pesa. Yaani wale ukitaka kuwapata uwe tu na 200 200. Hata kama ukao unauza tu ndimu, nyanya chungu, watakushobokea lengo wapate pesa. Lakini mimi kila siku nikiwa nasema wewe ndio ulikuwa mbishi sana, afu mwanaume mwenzangu ulikuwa unanikazia ngingingi, hutaki kunielewa. Mimi kuna mtu alinidokeza toka muda mrefu. Unalo hilo.
Ila yule jamaa mkatili sana. Mtu kula hela yake tu ndo amfanye vile kweli, amtese namna ile? Hivi hata kama ungeoa kweli ndugu yangu ungefanya kitu kama hiko?
We nawe we ila unafikiri wanatafuta kimandazi mandazi kiashura ashura kama unavyojua wewe kiasumta msumta. Hela inatafuta kwa jasho ndugu yangu, afu maisha yenyewe unaona hela ngumu ujue. Wewe unaongea nini wewe?
Sema hamna shida ndugu yangu. Tuenze jobu tuwae.
Halo.
Halo.
Kuna tatizo gani? Maana nilikuwa nahudumia wagonjwa hapa.
Hapa nyumbani kidogo kuna matatizo, nilikuwa na kuomba mara moja uje nyumbani hapa.
Tatizo gani? Unakumbuka hapa kuna wagonjwa wengi umewaacha, umeondoka bila kuaga eh?
Nani Madam Suzy hayupo hapo? Nani hayupo hapo?
Yupo, shida wagonjwa wametuzidia.
Basi mwachie mara moja yeye, au ongea na Johnson hapo, mwachie mara moja nani, muje kwanza huku mara moja, au mwambie atumwe hapo. Njoo huku nyumbani mara moja, kuna matatizo. Kimbia njoo kwanza mara moja.
Basi sawa.
Ndio, chukua na dripu mbili za maji, chukua na dripu mbili za maji.
Kuna nini huyu?
Msamani kidogo. Tuende nje tukaongee.
Kwa nini usingenishirikisha mimi? Au ni tamaa zako tu za hela? Huu ni msala. Binti watu ameshakufa. Hata sekunde tu kunishirikisha. Tamaa za hela zinakupeleka pabaya.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo unanisaidiaje?
Mimi sina cha kukushauri. Na unajua kabisa kazi zetu. Ukishafanya tukio kama hili kazi una, na mimi siwezi kuharibu kibarua changu kwa sababu ya upuuzi. Cha kukushauri hapa we ni kutoroka tu. Ukikamatwa upo matatizoni. Isitoshe binti wa watu ni mwanafunzi. Mimi kwa hilo usinishirikishe.